Mtu anaenda na feki mwanya. Kwa hivyo ukiona kama una mrembo alafu unamwona na mwanya alafu hana tabia hizi, hana mambo haya ambayo nitakuwa nimekutajia, basi kumbuka huo, basi jua kabisa huo mwanya ambao yuko nao sio mwanya OG, ni feki kabisa.
Aha. Aha. Ni wa kufeki. Ah, basi tuambie tusikie.
Na niko kama na mambo kama 8 hivi usiyoyajua kuhusiana na wanawake wenye mwanya.
Aha.
Na inasemekana huu mwanya hutokea kwa sababu ya urithi. Sometimes inakuwa ni ndugu amerithi kwa ndugu yake, baba, mama, mjomba, yani ni urithi, yani ni ukoo
Oh, ni ya ukoo. Aha, ni kitu ambacho kiko kwa familia.
kabisa.
Aha.
Kwa hivyo ukipatana na mwanadada ambaye ana mwanya, mkimbilie mbio mbio. Sije ukapitwa na mambo haya ambayo yuko nayo.
Aha.
Kitu cha kwanza kabisa, mwanadada mwenye mwanya kwanza kabisa huwa ana bahati ya kupendwa kabisa, yani ile ana bahati ya kupendwa.
Aha. Anapata ile relationship, eh? Anytime anaingia box ama
Yeye hata ukamwacha saa hii tu, amalizi dakika 5 ashapata mwingine.
aha, pengine kule newsroom nani unamuona na mwanya?
Mwanadada Zainabu kule. Alafu pia la pili pia wana bahati ya kuolewa. Hawa wanadada wenye mwanya huwa wana bahati ya kuolewa. Kwa hivyo sio rahisi kupata mwanadada mwenye mwanya ambaye amefikisha ile miaka ya kuolewa umpate yuko nyumbani bado. Huwa wana bahati sana ya kuolewa. Na jambo lingine pia, wanadada wenye mwanya huwa ni waaminifu sana. Katika mahusiano hawa huwa ni waaminifu sana, na endapo utamkera ama utamchiti, basi yeye hadiriki kulipiza kisasi, atakulipizia kisasi.
Lakini wengi. Aha.
Kwa hivyo hao ndio wanadada wenye mwanya. La nne.